Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya hayo, kwanza moja tutangulize kutakieni radhi sawa na matangazo ambayo yaliyotoka muhadhara kwa tulipangilia uanze saa 3, lakini kwa kuwa kidogo wageni wetu wanaishi mbali ya mji na sote tunaelewa tuna matatizo pia ya mafuta. Hayo yote ilikuwa ni sababu mojawapo za kupelekea kuchelewa kwa ajili ya usafiri wao kutoka kule waliopo mpaka wafike hapa, na haya yanaeleweka, tunakuombeni radhi kwa hilo. Kisha jambo la pili, pasina kupoteza muda, kwanza tunafungua kikao chetu kwa maneno ya makaribisho ambayo hotuba hii fupi ataizungumza ndugu yangu Sheikh Saidi Ali maarufu tunamwita Baba Idi, kwa ndio shekhe mkuu wa masjidi hii ambayo tumo ndani yake, ilikuwa ni markaz ya da'wa. Yeye ndio shekhe mkuu na pia vile vile ni naibu kiongozi wa Jamaatu Da'wa nchini Burundi. Tunamkaribisha inshallah kwa hotuba yake fupi ya makaribisho. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama huwa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada na rahma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alizi na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kwa niaba ya Masjid Al-Jamia tunazitoa shukurani za dhati kwa kuwapokea wageni wetu watukufu ambao ni warithi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama jinsi alivyosema mtume wetu Muhammad, al-ulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndio warithi wa manabii. Watukufu Islam, wana wa ilmu hawarithiwi dinari wala dirham, wanachorithiwa manabii ni elimu. Kwa hiyo tutazitoa shukurani za dhati tukiwaambia wageni wetu wa heshima, karibuni katika Masjid Al-Jamia, kuweni huru kwenye msikiti wenu huyu. Kwa kweli nyoyo zetu zinazo furaha iliyokuwa kubwa kwa kuwapokea wageni wa heshima ambao walitoka mbali. Baadhi yao walitoka Tanzania, wengine Rwanda, wengine Uganda, lakini kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wametutembelea katika masjidi hii ya yetu hapa katika nchi yetu hii ya Burundi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithun sahih, Mtume anasema Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini ya kwamba ipo siku ya Kiyama, yote anayoyatenda atakutana na Mola wake na atahesabiwa, basi ni juu lake aweze kumkirimu mgeni wake. Kwa kweli, kama mnavyojua wana wa ilmu, takrima kubwa tunayohitaji kwao ni kuweza kutupa sabuni ya roho. Na kama mnavyotambua watukufu Islamu, muda umerepa sawa na dharura ambayo walikuwa nao wamechelewa. Kwa hivyo sitakuwa mwingi wa maneno, nitaiacha nafasi kwa waheshimiwa wageni wetu, mashekhe zetu, kwa minajili ya wao kuweza kutufikishia kile ambacho watakuwa wametuandalia biidhnillahi ta'ala. Ni hayo tu mafupi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo kama tulivyozungumza amekuwa ni sheikh wa msikiti huu ambao ni Masjid Al-Jamia, na pia ni naibu kiongozi wa kundi dawa nchini Burundi. Pia nitachukua fursa hii kumkaribisha kiongozi wa kundi dawa nchini Burundi ili aje atuweze kututambulisha wageni ambao tunao, tuweze kuwafahamu sote kwa ujumla. Hii ni kazi anachukua kiongozi kwa muda mfupi, kisha baadaye inshallah tuwape wageni waweze kuzungumza. Naye ni Niyonkuru Sheikh Abdul Jabbar, falyatafadhal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanze kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo ndugu zangu, kama alivyozungumza shekhe wangu Sheikh Saadi, ni kwamba tangio tarehe 27 na mpaka jana 28 na mpaka leo 29 tuko na wageni wetu, wageni wa East African Community. Upande wetu sisi Waislamu ni umoja wa mashekhe wa nchi yetu hii ya Burundi ambayo tumependa na tuna fahari ya kuita kwamba ni igihugu cha mata n'ubuki. Nchi yetu hii ya Burundi, nchi ya maziwa na asali, ndivyo inavyoitwa hivyo. Nataka kuisema vizuri Burundi, unaipa hizo vyo viwili hivyo, nchi ya maziwa na asali, yaani ni Burundi na Rwanda na Kongo Demokrasia na Tanzania na Uganda na Kenya kadhalika na Sudani ya Kusini, yani ni nchi saba. Kwa hivyo pana umoja wa masheikh wenye wako pamoja, na alhamdulillah katika kikao chetu hichi tumeipata neema kwa kuwa baraza hilo kiongozi ambaye ni Amirul Umma tuko naye hapa. Kwa hivyo ujio wao ndugu zangu ni kwa ajili haswa ya tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 mwezi wa 8, ambapo imechaguliwa nchi yetu ya maziwa na asali kwamba ndio itaandaa kongamano la 2023 litalokusanya hizo nchi zote ambazo tumezitaja hapo.
Kongamano litafanyika hapa kwetu Burundi. Kwa hivyo wamekuja kutizama na tukae pamoja tushauriane na kuandaa mikakati ya hilo kongamano. Niulize jamani, mko tayari? Tarehe ngapi? 4, 5, 6 mwezi wa 8. Kwa lugha ya hawa vijana mnawaona hapa wanaitwa wanabushra, na wengine wao nawaona kule, na wengine nawaona wanaitwa wanabushra. Masheikh zangu hawa vijana wanaitwa wanabushra, wanabushra na albushra ndo hawa ndo wanafunzi wangu rasmi. Yaani ukinitafuta mimi madrasa niko na hawa na wanadada zao wako hapa hapa, wanaitwa wanabushra hawa. Kwa lugha ya hawa, jambo likiwa lizito, wana lugha yao wanasema. Mimi naanza afu mtamalizia. Kikirikakara.
Shika pata, vuta nikuvute, shati kuchanika.
Aya, yani ni nirudi tena Kikirikakara.
Shika pata, vuta nikuvute, shati kuchanika.
Hiyo inaitwa kikirikakara, shika pata, vuta ni kuvute hadi shati kuchanika. Yaani hapo mambo sio kawaida, ni bambam. Hiyo itakuwa ni tarehe 4, 5, 6 mwezi wa 8. Kwa hivyo wanasema la mgambo likilia kuna jambo. Ambaye hana dicho aweke, ambaye hatakuwa na mguu, ambaye hatakuwa na mtoto basi. Haya, na nibidi nisimame tuanze kutoa na nafasi ili wageni wetu wajitambulishe. Kiongozi wetu sisi wote kabisa, huyo mmoja wa hizo nchi, sintongoja kusema jina kidogo ataongea inshallah, tuambie Waislamu jina na nchi inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Muhammad Yunus Kamoga kutoka Uganda. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio amiri wetu kwa lugha yetu tunamuita ni Amirul Umma. Na kwa niaba ya Rwanda tumemwacha njiani hapo, amebaki kule. Acha tuendelee. Kiongozi kwa niaba ya Tanzania atatueleza inshallah, na hata sijakosea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Uthmani Isa Uthmani Mchungura toka Tanzania, katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba mjini, kituo Sheikh Abdul Jabbar mwenyeji kinaitwa Kashai. Karibuni sana, lakini sisi tumeshakuja huku na tumejiandaa kwa ajili ya shikapata
Kikirikakara shikapata vuta nikuvute hadi shati kuchanika.
kiri kikakara, shikapata, vuta ni kuvute hadi shati kuchanika na kanzu na jalibia kuchanika.
Aya, mashaallah, tunaendelea. Sitabakia kwanza kaka huyo mkoa, sasa nikabidhi shehe yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kama walivyosema wenzangu kujitambulisha, nami naitwa Nuhu Mustafa Mgaimkamu, nami vile vile natokea mkoa wa Kagera, Bukoba mjini, maeneo ya Hamgembe. Barakallahu fikum.
Wafikum barakallah. Naam, naenda tena vile vile mkono wake wa kulia. Na bado tungali pale pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ismail bin Rajab Katembwa kutoka Tanzania.
Masha Allah. Tunaendelea na vuka pande mwingine. Ndiyo Sheikh, bado tungali katika mkoa ule ule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina Musa Hassan Aledi kutoka Tanzania, mkoa wa Kagera. Nawapenda sana. Karibu Tanzania.
Masha Allah, nasi tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Haya, tunavuka sana masafa Tanzania tunaingia. Mnajua tukienda Dar es Salaam, tukipita kwenye mkoa wa Kagera kwenye boda hii au Kobero, ile fasi tunaandaga na basi tunatembea. Unajua nchi yetu ni ndogo, sio kadogo, ni ndogo. Sasa sisi tunakwenda masafa madogo tumefika, lakini huko tunatembea inafika fasi tunalala njiani, kwenye wanazoea njia ya Dar, tunalala njiani alafu tunaamka tunaendelea. Simalizii. Haya, Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zuberi Saidi Koko, mwenyeji wa Singida, Tanzania, yaani katikati ya Tanzania. Sasa ni kama kilomita kutokea hapa ni kama kilomita 980 unafika hapo Singida, ni katikati ya Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana na tutajumuika kwenye kikiri kakara.
Kakara shika pata vuta
Kwa shida ni kushika pata, vuta nikuvute mpaka shati.
chanika. Hiyo. Naam, tunaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Kwa jina naitwa Hamisi Shabani Mkoko, kutoka Tanzania, mkoa wa Singida. Hibbukum fillah. Ahlan wa sahlan marhaban bikum.
Naam, bado tunaendelea. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Mimi binafsi kwanza nimefurahi sana kuja katika mji huu, naambiwa ni mji wa maziwa na asali.
Na asali kwa lugha yetu amata nuhu
Amata nuki. Maziwa tangu jana juzi nimelaani sana maziwa, bado asali.
bado bado asali, basi usijali
Haya, inshallah. Mimi naitwa Abubakar Musa Muhammad, nimetokea Tanzania katika mji au mkoa wa Singida. Karibuni sana na inshallah mwezi wa 8 tutakuwa pamoja.
inshallah. Naam, tumekuja na Sheikh kutoka Rwanda, lakini ameteremka hapo njiani, ametuambia anawahi kuja, akifika tu inshallah tutamkaribisha. Kwa hivyo hicho ni kikosi, ndugu zangu Waislamu. Mwezi wa 8 sasa ndio itakuwa ile kikirikakara shikapata vuta ni kuvute hadi shati kuchanika, yani kikosi kitakuwa kimeenea hata ile nchi ambayo mzoizoi sana, Democratic Republic of Congo, tumeshaongea na wenyewe wako tayari, wamesema watateremka. Tunataka tupate mawasiliano Sheikh Nuh, mawasiliano ya Sudani Kusini. Sudani Kusini tuna hamu nayo sana, Burundi wateremke nao. Kwa hivyo ndio masheikh ambao wametutembelea, na kesho kwa ufalme wake Allah ndio wataondoka, lakini amiri wetu yeye anaanza msafara leo. Kwa hivyo tujipange jamani, mko tayari? Tujipange hiyo tariki ndo tajitupa uwanjani inshallah. Mimi naona sina la ziada, tasimamia hapa ili tuendelee na program. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda tulikuwa Sheikh Abdul Jabbar na amekamilisha kile kilichomweka hapa, na msitozidi kupoteza muda, nimuombe Amir al-Umma Sheikh Muhammad Yunus Kamoga Kwenye nchi ya Uganda asogee kwenye kiti hapa aje aongee na Waislamu.
أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa kubwa mbili. Ya kwanza ni maisha, ya pili ni Uislamu. Hii maisha, ukiwa hai jua una neema kubwa. Ukiwa hai utapata nguvu za kufanya ibada, upate pepo. Ukiwa hai utakuwa na nguvu kutengeneza maisha yako duniani, kwamba Allah anasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kwa hiyo neema ya uhai, neema ya Uislamu tuchunge sana. Kama si Uislamu, sisi tungelitoka huko Uganda, Rwanda na Tanzania tukuje huko kwa ajili ya nani? Ilikuwa haiwezekani, lakini kwa sababu ya Uislamu tuko hapa, na lengo letu tukuja hapa ni kusambaza sunna za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kujenga udugu wa Kiislamu na kuwafunza watu washikane na alkitabu wa sunna, yani Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndiyo lengo letu, hamna lengo lingine isipokuwa hayo malengo. Ya kwanza, tushike sunna za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magego. Ya pili, tushike Qur'an na sunna pia hivyo hivyo na magego. Ya tatu, turudishe undugu katika Afrika Mashariki. Yaani sasa tukuwe ndugu moja, sikuwa mimi Mganda, mimi fulani, tukuwe ni ndugu moja. Katika Uislamu hakuna mipaka, alhamdulillah. Mipaka hatukatai mipaka, hata passport tunazo hapa, lakini mipaka kwa hawa, lakini katika nyoyo zetu kama sisi Waislamu hatuna mipaka. Tunajua Burundi wamesema nchi ya maziwa na asali ni yetu. Pearl of Africa wanasema kwa Kiswahili sijui inaitwaje, Pearl of Africa. Pearl of Africa ndio Uganda. Nani? Nguvu ya Afrika wanasema ni Uganda. Hayo yote sisi hatuna, yale tunayo kwamba sisi yote ni ndugu mmoja, hakuna tofauti insha Allah. Kwa hivyo nikimalizia hapo, naomba tushike haya maneno matatu usiku mbehali. Ya kwanza, alilmu. Jamani, tusome dini yetu. Bila kusoma dini jana hamna. Tusome dini yetu kwanza na kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kalma ya la ilaha illa Allah ndiyo funguo ya kufungulia mtu aingie pepo. Bila hiyo hamna pepo, hamna janna. Kwa hivyo ya kwanza tujifunze kalma ya la ilaha illa Allah, tujue maana yake, nguzo zake, masharti yake na vyenye kuharibu la ilaha illa Allah. Ya pili, ndugu zangu, baada ya kusoma yale tumesoma tuwe katika maisha yetu, tusiwache katika vitabu. Tukitaka kufaulu yale tunasoma tuweke katika maisha.
Tutekeleze insha Allah. Ya tatu tuangalie tufunze wenzetu, tuangalie wengine watufanane, yani atabligh, tufikishe yale ambayo sisi tunayotumia. Ya ine asabr, tukue wenye sabru. Bila sabru hatuwezi kupata chochote. Kwa sababu ya sabru tumeweka nyumba zetu tukakuja huku. Katika sabru mvua inarasharasha, lakini tuko msikitini. Katika sabru vijana wakashika hayo maneno yao tamtamu. Kama si hivyo wangelikatalia nyumbani. Bila sabru hawezi kupata kama maneno haya. Tukiwa na hizo asili nne inshallah, alilmu walamalu bihi wad'awatu ilayhi wasabru, inshallah maisha yetu yatakuwa bora. Bila hivyo tutakuwa Waislamu bandia. Adhana Allahu min Waislamu bandia. Tumwambie Mwenyezi Mungu atuweke mbali na Waislamu bandia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Tumeshukuru sana Sheikh wetu Abdul Jabbar hafidhahullah na Waislamu wa Burundi kuwa na roho ya kutaka kueneza dini, kwa sababu huyu Sheikh Tanzania hatoki, tukimwalika Uganda na kuja kila mara asema mimi mgonjwa ama nini. Tunamshukuru na Warundi nyinyi wote Waislamu tunawashukuru kuwa na roho ya dini. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Kila mara tukua na kongamano Uganda, jamaa wanakuja na sisi inshallah katika tarehe 4, 5, 6 tutakuja na nguvu inshallah. Mnatukumbuka kwamba sisi tukisema kuja kwa nguvu tunakuja. Siku moja mnakumbuka tulikuwa tumekuja na basi 7, lakini wakati huo ulikuwa wakati sio mzuri, tukaingiza basi mbili tu hapa. Kwa hivyo tutakuja inshallah na nguvu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Tungelizungumza mengi lakini nasafiri sasa hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Leo ndio kiongozi wa ya dawa na East African Community kama tulivyozungumza. Inshallah sitakuwa mwingi kwa maneno, pia nitamwomba Sheikh Subair kutoka Singida pia naye asogee hapa azungumze na Waislamu kwa dakika 5. Sheikh Uthman.
Wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fa innahu sallallahu alayhi wa sallam balagha ar-risala wa adda al-amana wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman kathira. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii baada ya utangulizi huu mfupi wa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wake sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni na nihusie nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nina furaha kwanza viongozi wetu wametukaribisha vizuri, lakini pia Waislamu kwa ujumla wako vizuri. Tokea jana tulikuwa na hutuba za Ijumaa misikiti tofauti tofauti, lakini leo tena alhamdulillah tumekaribishwa kwenye markaz, tumewakuta Waislamu wapo na wako vizuri, na vijana wetu ambao ni wa madrasa wako vizuri, wako kikirikakara. Kwa hiyo tunafurahi sana. Tunafurahi zaidi tunapokutana na Waislamu wenzetu ambao wako mbali. Si tumetoka Kilomita kama 980 kama nilivyosema, ni mbali, ni mwendo kama wa siku mbili kama tunapumzika njiani, lakini tumekutana na Waislamu wenzetu ambao wako vizuri, wakatupokea vizuri. Tumekunywa maziwa kwa wingi, asali ndio bado sijaiona. Kwa hiyo tunafurahi sana. Lakini ndugu zangu, nichukue fursa hii tukumbushane tu kwamba juzi tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi imeteremka Qur'ani, na Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Qur'an ndiyo mwongozo wetu, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Tulikuwa tunaisoma sana katika mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani kulikuwa na Lailatul Qadr, mwezi wa Ramadhani kulikuwa na Qiyamul Lail, mwezi wa Ramadhani kulikuwa na funga, mwezi wa Ramadhani tumetoa sadaka nyingi, mwezi wa Ramadhani tumefuturishana kwa upendo, mwezi wa Ramadhani watu walipendana, waliunganisha udugu, walifuturu pamoja. Hizi zote kheri tulijitahidi kuzifanya katika mwezi wa Ramadhani. Tukumbuke kwamba hizi kheri pia zinaendelea kwenye miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Tukikumbuka kwamba tuko katika mwezi wa Shawwal, kuna funga ndani yake ya siku 6. Lakini mwezi unayefuata mwingine, mwezi wa Dhulqaada, katika ashhurul hurum ambayo imetajwa katika Qur'an, alhajju ashhurun ma'lumatin. Ile ashhurun ma'lumat wanachuoni wanasema ndio Ashawal, Dhulqaada na Dhulhajj. Watu wanajiandaa hapa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada kubwa katika Uislamu. Kwa hiyo katika hii miezi mitukufu hii tuendelee kufanya kheri ambazo tulikuwa tukizifanya katika mwezi wa Ramadhani. Funga ipo, tuna siku 6 za Shawwal, tuna siku ya Jumatatu, tuna siku ya Alhamis, tuna siku za mwezi 13, 14 na 15. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kama funga bado tunayo, tuendelee kufunga mwezi mzima, mwaka mzima. Kuna siku ambayo sisi ni sunna na sisi tunajiita ni ahlus sunna wal jamaa, watu wenye kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo funga tunayo, lakini Qur'ani ambayo ilikuwa tunaisoma katika mwezi wa Ramadhani, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza sisi kuisoma Qur'ani kama katiba yetu ili tuifanyie kazi. Qur'ani ipo, ilikuwa isomwe katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Tuendelee kuisoma Qur'ani. Ina fadhila kubwa ya kuisoma, ina fadhila kubwa ya kuitadabbar, ina fadhila kubwa ya kuifanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuhimiza katika kusoma Qur'an akasema, sisemi kwamba alif lam mim ndio herufi moja. Akasema alif ni herufi, lamu ni herufi na mimu ni herufi. Ukisoma herufi moja unaandikiwa 10 mfano wake wa thawabu, yani sawa na umesoma herufi 10. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani katika sehemu ambayo Muislamu anaweza akajipatia mema mengi sana ni mtu kukaa na kusoma Qur'an, kwa sababu kila herufi moja unalipwa thawabu 10. Ukichukua mfano tu Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo pale wanachuoni wanatuambia kuna herufi 21. Kama herufi ziko 21, kwa maana kwamba ukizidisha mara 10 utakuwa umepata thawabu 210. Ukizidisha mara 700 ambayo Mtume anasema mtu anaweza akalipwa mpaka 700, idadi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo Muislamu, ili ujipatie kheri nyingi ambazo hazina mfano wake, soma Qur'ani kwa wingi, ingalau kwa siku pitia hata juzuu moja. Hauwezi kupitia juzuu moja, kiasi hata nusu hata robo, ingalau zile thawabu zile kwa siku utakuwa umejivunia thawabu nyingi sana. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuisoma sana katika mwezi wa Ramadhani na kuihitimisha, lakini tuendelee kuisoma Qur'an, kujifundisha, kuwafundisha watoto wetu. Mwanachuoni mmoja Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anatuambia, Man qaraa alqur'ana wa tadabbara bihi, mwenye kuisoma Qur'ani walam yatadabbar, wala hakuizingatia, huyu mtu anahesabika kwamba ameihama Qur'an. Wa man qara'ahu wa tadabbar walam ya'mal bima fihi faqad hajara, mtu atakayeisoma Qur'ani hakuizingatia, akaizingatia lakini hakuifanyia kazi, huyu pia anahesabika kwamba ameihama Qur'ani. Lakini man qara alqur'ana wa tadabbara wa amila bima fihi, atakayesoma Qur'ani akazingatia, anajua maana yake vizuri, akafanyia kazi yaliyomo katika Qur'ani, huyu mtu ndio anahesabika kwamba hajaihama Qur'ani, yeye ameishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, Qur'ani kumalizika, Qur'ani kwa mwezi wa Ramadhani kumalizika, Qur'ani bado ipo na tunatakiwa tuisome, tujifundishe, tuijue na tuifanyie kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndio mwongozo wetu. Kuna mambo mengi sana tumejua. Tumejua kufanya biashara, tumejua kufanya mambo tofauti tofauti, tumejua kusoma maelimu mbalimbali ambayo ni mazito, lakini Qur'an, kitabullahi subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tuisome, tuifanyie kazi ili ngalau iwe ni mwongozo wa sawasawa kwenye maisha yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, barakallahu fikum. Shukran. Sheikh Zuberi kwa nasaha yake fupi, Allah azidi kuhifadhi na mpe mema duniani na akhera. Inshallah pia sisi tutakuwa mwingi wa maneno, tumuombe Sheikh Ismail kutoka maeneo ya Bukoba, naye aje inshallah kwa dakika 5 tu na tupe nasaha.
Sheikh Saad.
Naam Sheikh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii kabla ya mengine yote kumshukuru Allah, kisha kuwashukuru viongozi wetu, kisha Waislamu wote kwa ujumla kwa kule kudhihirisha uhalisia wa udugu wa kiimani. Ni muda mrefu sana Waislamu tumebeba fikra ya wakoloni waliotujengea ya kuwa na mipaka mpaka ndani ya nyoyo zetu. Ni kweli nchi zetu zina mipaka ambayo ipo ya kiutawala, lakini sasa sisi kama Waislamu kwa ule udugu wetu wa kiimani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alituhusisha nao pale aliposema innamal mu'minuna ikhwa, kwamba Waislamu ndio ndugu wa kweli. Udugu wa kweli ni wa Kiislamu. Kwetu ni muda mrefu sana tumebakia na mipaka hiyo mpaka ndani ya nyoyo zetu. Kumbe hapana, sisi katika nyoyo zetu tunatakiwa tuondoe mipaka, kwa sababu tunajua Muislamu wa Burundi, Muislamu wa Tanzania, Muislamu wa Uganda, Muislamu wa Rwanda, Muislamu wa Kenya, lakini Muislamu wa Amerika, Saudi Arabia na kwingineko, wote ni kitu kimoja, kwa sababu wanakusanywa mwamvuli mmoja tu wa kalima at-tauhid, ambayo ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Ziara yetu pamoja na dawa zetu zinalihakiki hilo kwamba nikifika hapa mimi ni Mtanzania, nahisi nina ndugu zangu katika imani, nartahi, moyo wangu unaridhika kabisa kama vile niko Tanzania. Kadhalika Sheikh Abu Jabali, Sheikh Said, Sheikh Abu Idi, Sheikh nani akifika Tanzania kadhalika na mwingine mwingine, manake sisi ni ndugu. Lakini pia hili linakwenda mbali Kuamsha hata ile huruma yetu na mapenzi yetu ya udugu wa kiimani, kwamba mtu hata ndugu yako atakapoumia akiwa mbali na wewe unaumia kwa kule kuumia kwake. Na haya ndiyo maelezo ambayo tumefundishwa na dini yetu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ulikuwa ni utangulizi tu kwamba tunashukuru kwa ziara hii na mlichotuonyesha na mnachoendelea kutuonyesha. Tunazidi kuimarisha hili, kwa sababu mara nyingi mtu akiishi katika hali kwa muda mrefu huwa inamwathiri, na sisi tumeathirika muda mrefu sana na mipaka hii, kuanzia katika nchi zetu, lakini kwenda mpaka ndani ya nyoyo zetu. Sasa tunasema hata kwa sasa hivi mipaka ibaki ya kiutawala katika mipaka yetu, lakini katika nyoyo zetu tuamini kabisa ndugu yetu aliye katika kila pahala ni ndugu yetu katika imani, na hivyo tuhisi udugu ule na kuhisi huruma na mapenzi na mshikamano wa udugu wa Kiislamu. Lakini kimaliza hilo, niseme tu kalima yangu fupi nielekeze kwa nafsi yangu na kwa kila anayenisikiliza kwamba kwa kawaida mwanadamu hufanya juhudi kubwa sana kutafuta furaha ya kweli, kutafuta kilele cha furaha, aweze kufurahi, kujihisi ana furaha katika moyo wake. Katika hilo watu hutumia njia mbalimbali. Kuna watu wanahisi watafute pesa kwa nguvu, wakishapata pesa nyingi watapata furaha ya kweli. Lakini ukifuatilia utakuta si kweli kwamba mtu akipata pesa nyingi ndiye amefikia furaha ya kweli. Wakati mwingine kuna mtu akipata pesa zaidi ndipo huzidi kupoteza furaha. Kuna watu wengine hutafuta furaha katika kumbi za starehe, wakiamini kabisa wakienda katika kumbi za starehe watapata furaha, nyoyo zao zifurahike na waweze kufikia kilele cha furaha, lakini ukweli hawawezi kupata furaha ya kweli, tofauti na uchovu na wakati mwingine kupata matatizo makubwa zaidi. Lakini wengine huenda katika mambo mbalimbali. Ukweli ndugu zangu unapatikana kwamba furaha ya kweli inapatikana katika imani ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amalu salih. Imanu billah wal amalu salih, hiyo ndio sababu ya kufikia furaha ya kweli. Ni furaha ya kweli kivipi? Hiyo ndio furaha ambayo mwanadamu itamfikisha katika utulivu wa roho yake, lakini pia itamfikisha katika furaha ya dunia na akhira. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu atuambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Atakayefanya amalu salih, atakayefanya matendo mema, au mwanamme au mwanamke, akafanya matendo hayo mema akiwa ni mu'min. Sharti la msingi sana, sio kufanya matendo mema. Kuna watu wanafanya mambo ambayo ni mazuri, lakini wanakosa sharti la msingi ambalo ni wa huwa mu'minun, hali ya kuwa huyo mtu ni mu'min. Akiwa ni mu'min, iman ambayo ndiyo msingi mkubwa wa furaha ya kweli, lakini ndiyo msingi mkubwa wa kutengeneza amalu saleh. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, kiapo anachokiapa kwamba lazima mtu huyu atampa maisha mazuri duniani, ataishi maisha ya furaha. Na hii haijalishi kwamba maisha ya furaha lazima awe anamiliki mali kubwa. Hapana, sio sharti. Kile kitendo tu cha kuhakiki imani na tauhid, hicho peke yake kinamdhamini mtu na kumhakikishia kupata maisha yaliyo mazuri. Na hayo ndiyo aliyasema mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, akasema inna fi dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah, kwamba duniani hapa kuna janna ambayo hatoingia janna hii ya duniani, hatoingia janna ya akhirah. Janna hiyo inapatikana wapi? Katika kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah.
Ndugu zangu, ndipo hapo tukaambiwa kwamba amalu salih itakayemwezesha mtu baada ya imani ina sifa za msingi ambazo zitapelekea hiyo iwe ni amalu salih, ambayo sifa ya kwanza ni kila tendo atakalolitenda ambalo ndani yake atakusudia kupata radhi za Allah, mukhlisan lillah. Tendo lote ambalo ndani yake hamshirikishi Allah, aidha shiriki kubwa au shiriki ndogo ambayo ni shiriki ya riya, as-sum'a na mengineyo, lakini akawa amelifanya mukhlisan lillah tendo lolote, lakini pia akawa ndani yake akawa amemfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelifanya kwa mujibu wa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna alivyomwelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tendo hilo litapanda daraja liwe ni amalun salih. Na katika hilo uwanja ni mpana sana, inakwenda mbali amalun salih mpaka katika mambo ambayo ni ada, ambayo asili yake siyo ibada, kama kula, kama kunywa, kama kuvaa, kama kulala usingizi na alwakti intaha. Hayo yote yanampeleka akifanya katika sifa hiyo yanakuwa ni amali salih. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimalize tu kalima yangu kwamba furaha ya kweli tunaipata kwa imani na amali salih. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni Sheikh Ismail kutoka Muleba akitupa nasaha ya furaha ya kweli. Kitaka mambo mawili tu, imani na matendo mazuri. Hapo utakuwa na furaha ya kweli duniani na akhera, na tumuombe Allah atupambe kwa furaha ya kweli duniani na akhera. Na pia tuwete kwenye hichi kiti Sheikh Uthman, pia ni kutoka Muleba, inshallah, kutoka Bukoba, afwan, subhanallah, kutoka Bukoba, Sheikh Uthmani kutoka Bukoba. Karibu na kama kwa dakika 5 tu wanasihi Waislamu inshallah. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala sallallahu alayhi wa sallam, inna ahsana al-kalami kalamu Allahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Na'udhu bika min al-bid'ati wad-dalalah wa na'udhu bika min 'adhabin nar. Allahumma amin. Badakum hamidi Allah tabaraka wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fursa hii adhimu ndani ya nyumba adhimu mbele ya Waislamu adhimu, naichukua kukuhusieni bila kusahau nafsi yangu, sote kwa pamoja kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani Allah ameweka nafasi ya wacha Mungu aliposema inna lilmuttaqina mafaza, na kama alivyotoka aliyetangulia muda mfupi juu ya kutafuta furaha ya kweli katika dunia, lakini akhira ndio hasa lengo letu. Tushikamane na hayo yote ya Allahu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili tukajione katika maumbile tofauti siku ya Kiyama. Nasema tukajione katika maumbile tofauti siku ya Kiyama kwa sababu sote tulioko hapa tutaingia peponi katika hali ambayo ni ya tofauti zaidi pale tulipovumilia yale yaliyo katika dunia, tukafanya sabri Kwa sababu kila kilicho katika dunia kinatuvuta sana kwenda kupenda habari zitakazopelekea watu kuangamia. Hivyo wale watakaothabati wakabaki katika thabati ya Allahu tabaraka wa taala, wakayaacha asiyoyapenda Allahu tabaraka wa taala, basi wao siku ya Kiyama watajikuta katika hali nyingine. Nitawapa msamiati mdogo kwa dakika zangu chache nilizopewa, kwamba hapa nilipo, sote tuliko hapa hatuna sifa ya kuingia kwenye janna. Kuna wengine tumezidi umri wa kuingia peponi, kuna wengine bado umri hatujafikia, lakini kuna wengine maumbile yetu hayaturuhusu. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukashangaa ukasema, da, huyu bwana kaja na habari gani? Nitakukumbusha habari ya bibi kizee zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja kwa Mtume rehma na amani, na mkongojo wake kwa utu uzima wake amwambia, ewe Mtume wa Mungu, niombee kwenda peponi. Mtume wa Allah akamwambia, watu sampuli yako hawaendi peponi. Yule mama si kwamba haswali wala hafungi, lakini alitaka apate dua rasmi ya Mtume, na Mtume swalla sallam ana utani wa kweli, amwambia kama ulivyo hivyo hauingii peponi. Yule bibi alikuwa hajakielewa kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashika kichwa chake huku akilia, anaona kama ameikosa janna. Mtume akamwambia, hapana, watu waingii peponi kwa umri wa uzee, watu wataingia peponi na umri wa kijana na miaka ni 33, miaka ya Nabiullahi Isa. Sasa leo na kuongeza kwa sura yako ulionayo na yangu nilionayo, hatuingii peponi kwa sura hizi bwana. Hizi sura hazifai kuingia peponi. Tutaingia peponi biidhnillah kwa sura ya Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Wote watu wa peponi wataingia ni wazuri sana, wanawake ni warembo sana, wanaume ni watanashati sana, kwa sura ya Nabiullahi Yusuf. Kwa hiyo nasema hapa tutaingia peponi kwa kuandikwa namba kwa sasa huku duniani, lakini hizi sura tulizonazo haziwezi kuingia kwenye pepo ya Allah. Tuko pamoja? Naeleweka vizuri? Lakini na umri, kuna walio chini ya miaka 33 hawajawa na sifa ya kwenda peponi, lakini waliozidi kama sisi, na sisi hatuna sifa ya kwenda peponi. Umri ni wa ujana. Tuko pamoja jamani? Lakini na roho za korosho tulizonazo za hasadi na bughdha haziingii peponi. Watu wataingia peponi kwa moyo wa Nabiullahi Ayub alayhi salatu wassalam, lakini na maumbile ni madogo mno tulionayo haya. Tutaingia peponi kwa umbile la baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Ana dhirai 60. Sijui dhirai 60 ni urefu wa msikiti huu wetu Jamia. Dume liko kule, jike liko kule, twiga ni mdogo, ndio watu wanaingia peponi hati. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tufanye juhudi tupate sifa hizi, tuingie katika janna. Na janna Allah anasema a'adadtu ibadi, nimewaandalia waja wangu hiyo janna ambayo ainun, jino lako ni jicho lako halijapata kuona, wala udhun, wala sikio lako kusikia, wala khatara qalbi rajulin. Yani wewe ukikisia mahala pazuri, sijui ni hapa Bujumbura, sijui ni Lubumbashi, sijui ni Dar es Salaam, sijui ni Dubai, sijui ni Marekani, nimeona jengo zuri, yani hujapatia chochote. Hiyo ndio hali Allah amesema adadtu ibadi as-salihin ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara qalbi rajul. Lakini hata tutayapataje? Pale tutakaposhikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fahami salafi salih, juu ya wema waliotangulia na ambao ni ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tamaa yangu namuomba Allah tabarak wa taala awajalie Waislamu wote wamkubali Allah na mtume wake, na sisi tuwe nyuma ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukienda katika janna ya Allah yenye sifa hizo, kwa sababu Allah anasema ameumba rahma 100 na wanadamu tangu amewaumba amewapa rahma moja, hawajaimaliza na wataimaliza. Lakini rahma 99 ziko wapi? Peponi. Ndio kila mtu ataingia peponi atakuwa ni mshamba, ndugu zangu katika imani, sababu unavyokwenda kuviona, kullama ruziqu, kila wakiruzukiwa huko wanadhani labda ni matunda yale waliyozoea na mboga mboga za Buterere Kila wakionja ni tamu zaidi kuliko zile za Buterere. Kwa tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa mshikamano tuliokuwa nao wa kujenga udugu wetu, huu udugu wenu wa duniani na akhera, tuje tukumbushane tukiwa akhera, enzi za kuwa sisi tuko Buyenzi na Buterere na Bukoba na Singida na Uganda na Kongo, kwamba tuliungana lillahi. Leo tuko katika janna ya Allah tabaraka wa taala, na Allah anasema kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyu ndio Sheikh Uthman kana achana alikuwa na khutba Buterere na ana habari zetu ya Buterere, ndio maana Buterere Buterere karibu. Naam, ndio Sheikh Uthman. Na sitochelewa. Mheshimiwa Musa naye inshallah naye asogee aweze kuzungumza. Sheikh Uthman na habari zetu ya Buterere. Hiyo ni siri ya mimi na yeye inshallah. Ndio. Labda naambia nitakunong'oneza baadaye inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ninamshukuru na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki ya kukutana hapa kwa pamoja, si kwa lengo la kufanya biashara wala kwa masilahi mengine makubwa ya kidunia, isipokuwa ni kwa ajili ya masilahi ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Kama ndugu zangu ambao tayari wameshatangulia, nimeshajitambulisha na niwashukuru viongozi wangu wenyeji, lakini washukuru na waumini kwa ujumla, akina baba na akina mama ambao umekaa kutusubiri sisi wanyonge, na sisi hatuna mapya isipokuwa tunayarudia yale ambayo yameshapitiwa na wanaotuzidi, lakini ni yale yale ya Mungu na Mtume. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kutimia na kufikia malengo yetu mazuri tunayoyalenga kwa ajili ya kufundishana na pia kusogeza mbele kazi yetu hii ya dawa ya Uislamu. Ndugu zangu, naona tuna umri tofauti hapa, lakini na jinsi tofauti. Kuna watoto hawa, vijana hawa, naomba kwanza wakae vizuri. Kae vizuri, kae vizuri. Hawa vijana tunataka watoto wetu wawe hivi wote, katika nchi zetu wawe hivi.
Amin. Amin.
Kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana ambalo linaikumba dunia, wakiwalenga vijana wadogo kama hawa kuharibu kimaadili. Kuna wimbi la ushoga, wanawalenga vijana wadogo kama hawa. Lakini tukiwaandaa watoto wetu tukawalea katika malezi bora, hawawezi kukumbwa na ushawishi mbaya wa watu wasiokuwa na maadili mema anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akina mama naona, wallahi mimi nawashukuru, naona akina mama ndio wengi wanatuzidi. Muendelee kuwa hivi hivi. Hapa naona dalili ya mafanikio, kwa sababu nyinyi akina mama mnatulea sisi, halafu mnawalea watoto na mnailea dunia yote. Endeleeni na msimamo wenu mzuri wa kuishika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endeleeni kuwalea waume zenu vizuri, lakini na wale ambao mtakuwa hamna wanaume, ima mjapata wa kuwaoa au mmefiliwa ni wajane, endeleeni na subira. Endelee, kama wewe ni mjane hujapata wa kushika mkono, au umeamua kwamba wewe mume wako aliyetangulia unampenda sana, unataka muwe wote peponi, basi wewe utakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi moja ambayo inaonyesha ubora wa wajane, yani wale waliofiliwa na waume zao.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nitakuwa hivi na mjane yule ambaye mume wake alitangulia akafa, lakini yeye akabaki akawasimamia vizuri watoto wake kuwalea, ima wa kiume wakafikia umri wa kuoa, wa kike wakafikia umri wa kuolewa, na yeye akasema nataka niwalee watoto wangu hawa niwasimamie, kwa sababu mwenzangu amenitangulia, lakini pia mume wangu nilikuwa nampenda sana, nataka niendelee naye peponi. Basi huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na yeye tutakuwa hivi peponi. Kwa hiyo kama wapo, endelee kuwa na subira. Lakini kama wapo wengine ambao hawajaolewa, muombe dua Allah awape wanaume walio bora, kwa sababu si waoaji wote ni bora, na nyinyi muombe Allah awatunuku na kuwaruzuku wanaume walio bora, ili mshirikiane kuifanya hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema, nimetoa nafasi ya upendeleo kwa kuwazungumza sana akina mama. Hawa akina mama ni wengi, na nyinyi wanaume wenzangu mnaona hawa akina mama ni wengi, na watakuwa wengi peponi, kwa sababu peponi hakuna atakayekuwa na mke mmoja. Lakini pia ni wengi motoni kwa sababu ya matatizo yao ambayo hawa hawana. Kwa hiyo wingi wenu ufanyie kazi, mshikamane. Tutawaletea wanawake kutoka Tanzania, wana hamu ya kuja huku, watatoka Uganda, watatoka Kenya, watakuja kwa ajili ya kushikamana pamoja kwa lengo la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini na nyinyi watoto, hawa watoto endeleeni kuwashika hivi, ni mfano bora. Ni mfano bora kama nilivyozungumza, waishike dini, ndio watakuja kushika nafasi baada ya wazee, lakini watakuwepo hata wazee wakiwepo wanaosaidia katika kazi hii njema. Hawa watoto, nilikuwa nasoma kisa kimoja katika Atfalu Sahaba. Kuna mtoto mmoja alikuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Mtoto alikuwa anaitwa Qidada, anatoka katika Bani Sulaim. Yule kijana mdogo alikuwa na umri wa miaka 10. Alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, narudi kwetu, lakini nakuahidi na kwenda kusilimisha watu 1000, tena wanaume. Mtoto miaka 10. Akarudi akaanza kufanya dawa. Yule mtoto wallahi, kwa taufiki ya Allah aliwafikisha watu 1000. Alafu alimwahidi kwamba nikiliwasilimisha alafu nitawaleta hapa uwaone. Wakaanza safari. Wakati anaanza mchakato wa safari ya kuwapeleka kwa Rasulullah sallama, zikatokea chokochoko za kimakabila. Kuna kabila ilikuwa anataka kuvamia kabila lao la Bani Sulaim. Kwa hiyo akatoa wanaume 100 wabaki wamelinda maeneo yao, akaongozana na wanaume 900. Wallahi, walipofika njiani, Qidada alishikwa homa akafa, wakamzika njiani. Wakafika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakajitambulisha, wakasema sisi ni Bani Sulaim tumekuja. Akasema ha, yuko wapi kijana? Alimwita kijana ghulamu Hassanu fasihul kalam. Yuko wapi kijana? Kijana anamkusudia Qidada, yuko wapi? Wakasema kwanza mko wangapi? Wakasema tuko 900. Akasema wengine 100 wako wapi? Maana aliniahidi kuniletea 1000. Wakasema tulikuwa 1000, lakini katika maandalizi ya kuja zilitokea chokochoko za kikabila, ikaonekana watoke watu 100 wabaki wamelinda watu wetu na miundombinu yetu. Tukaja 900. Tukafika njiani akaumwa akafa na tukamzika. Akasema sawa sawa. Kwa hiyo hawa watoto msiwaone ni watoto wala wajavaa kuigiza. Hawa wakikaa vizuri na maadili yao wana uwezo wa kuwashawishi watoto kama umri wao ulivyo, wakapenda Uislamu. Na kwa maadili mazuri, hawatukani watu, hawadharau watu. Unaona, hawa ni mtaji mkubwa ndugu zangu katika imani. Ndio maana wale wabaya wa maadili wanawatumia sana hawa watoto kuwaharibu. Huyu mtoto ananasa, kichwa chake ni kizuri mno, memora yake bado iko mpya. Kwa hiyo ajazwe vitu vilivyo vizuri zaidi kwa masilahi ya dunia kwa ujumla. Mimi nisiongee mengi, ninawashukuru sana akina mama kwa mahudhurio yenu, ninawashukuru kwa malezi mazuri, na wanaume au mashehe waweze kufanikiwa.
Kuwalea, kuwapata hawa, nyinyi mna msaada mkubwa sana. Lakini pia nawashukuru wote akina baba wakubwa kwa wadogo, na wanashukuru Wanyarwanda wote kwa moyo mzuri na namna mnavyopenda watu. Kwa kweli tunakopita, kila tunakutana nao Warundi, na washukuru Warundi wote kwa moyo wa mapenzi na ujirani mwema. Kila tunakopita wanatupenda, tunazungumza nao, lakini zuri zaidi wanajua Kiswahili. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nizungumze mambo mawili. Kwanza, Shekhe alituonyesha hawa, kwa maana anasema eti alilmu fi sighari kanakshi fil hajar, elimu kwenye utoto ni sawa na kuandika kwenye jiwe, na mtu ukichora kwenye jiwe hayo hayafutiki, miaka na miaka itabaki. Kumbe ndio Shekhe katuonyesha umuhimu wa hawa watoto. Hili ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, kwa kumaliza, mashehe hao wametoka mbali kuja kwenye nchi yetu ya Burundi, na huu muungano wetu wote, lengo letu ni limoja tu. Hili ndio lengo letu, na hili lengo utalikuta kwenye Sharhi Sunna lil-Imam Barbahari kwenye mujaladi wa kwanza, ambao alituonyesha al-Islamu huwa sunna wa sunnatu huwa al-Islamu wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Hili ndio lengo tu. Ni Sharhi Sunna ya Imam al-Barbahari mujaladi wa kwanza. Lengo alituonyesha ndilo al-Islamu huwa sunna, Uislamu ni sunna, wa sunna huwa al-Islam, na sunna ni Uislamu. Wala yaqumu ahaduhuma, na hatuwezi kikasimama kimoja kwa hivi viwili illa bil akhar, isipokuwa kingine kiwepo. Hauwezi kuwa Muislamu mzuri kama hauna sunna, na huwezi kuwa mwanasunna mzuri kama hauko Muislamu. Haya ndio malengo. Kisha Sheikh Jabari asimame na ndugu yangu Sheikh Saidi Ali Baba Idi pamoja na Sheikh Jabari na Sheikh Swaleh, hao wasimame hao. Inshallah simameni na tokeni kule nje na toeni nje kidogo. Kisha mashika na kumbeni yeye na nyinyi msimame inshallah. Mashika wageni na nyinyi kuweni wenu. Mimi nabaki kwa kumsimama. Vijana tupeni njia. Vijana tupeni njia. Vijana tupeni njia. Naam, tunasubiria mashehe wanakuja. Haya ndio malengo jameni ya hawa mashehe ambao niliwasimamisha wale wima wao kutoka walikotoka, kuacha familia zao, kulipa nauli kuja katika nchi yetu hii ya maziwa na asali, kuikana sisi chini. Malengo yetu ni hayo, ili inshallah tufikie kila Muislamu aweze kuwa nini, tuwe wanasunna, kwa kuwa hii ndio wanavyotueleza. Naam, pia tupe njia vijana, mzigo mzito, karibuni. Naam, Sheikh, saidieni mimi kupokea Sheikh, sogeni mzigo huu. Naam, hii piga pia mashehe kama kabisa mbele mashehe wote wasaidiana kupokea ule mzigo. Naam, naam, mashaallah, mashaallah. Haya, Sheikh tuweze kukaa kwenye sehemu zetu, ambaye kidogo Sheikh Jabari Hadi kumpa Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisema kwamba hapa hawa vijana wanaitwa ni wanabushi na wana dada zao, ukisema ile anga la kule, ile anga zile unaona ni kabu zile kule, ndio wadada zao wa hawa na wanabushra wenzao. Lakini sasa wenye wameagiza huyu mzigo ni wanabushra namba 3. Hawa ni namba 1, wale namba 2 pana kina mama. Sasa kina mama kutoka Buterere, lakini sasa Buterere ni kubwa, kuna sehemu sasa inaitwa Nyarumanga almaarufu Kimbote, ndio almaarufu sasa hiyo, yani ukienda huko na umefika sasa huko na sasa ni kina kikosi cha kina mama ambao wamesimama mashehe hawatafika kwetu, lakini sisi tutakuja Buyenzi, ndio wamekuja na huyu mzigo akasema tukufikishieni.
Jazakumullahu khairan.
Allahumma amin. Naona mimi sintokuwa na la ziada insha Allah taala, ni hapo.
Naam, inshallah baada ya kuhitimisha kikao chetu, tuombe Sheikh Nuhu na yeye asogee kwenye maiki, lakini ujumbe wetu tuliona, hii ndio kaida ambayo tunayo kwenye Umoja wa East Africa Community. Alislamu huwa sunna wa sunnatu huwa alislam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar.
Wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla, haythu qala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamani, mimi nafikiri kazi yangu kwanza nishawasalimia, lakini kwa furaha niliona leo hii mashehe, lazima inatuonyesha tuwe na furaha, tuache athari. Mnasemaje jamani Waislamu? Athari maana yake walau tutoe chochote, sadaka ambayo itakuwa au mchango wetu wa furaha kwa ajili ya shughuli ya leo. Kwa hiyo niwaombeni Waislamu tuliohudhuria hapa, furaha tuliokuwa nayo kwa siku ya leo, mashehe zangu, niwaambie walau kwa zawadi hii biidhnillah lazima tuweze kutoa chochote, na kina mama mtaniunga mkono. Sijui Sheikh Abdabari, tuache zawadi ya shilingi ngapi kwa Waislamu kwa siku ya leo, kwamba iwe ni kumbukumbu, tuseme au tumuulize Amiri Umma au tumuulize nani atuambie, tumalize dakika chache ambazo zimefika, alafu Waislamu baadaye waweze kusali. Jamani, Sheikh Saadi, nikumbe hivi, unakadiria tuache zawadi ya kiasi gani hapo?
Mimi nizungumze hapana,
Sasa nimwambie nani? Amiri Umma.
labda Amir Umar.
Amiri Umma unasemaje? Yoyote. Labda tuache 200,000. Mnasemaje? 200,000, 300,000 kwa zawadi tuliyofurahi. Barakallahu fikum. Waislamu, nafikiri mimi sina mengi. Jambo la kwanza nitamalizia hili la zawadi. Tukutane tarehe 4, 5, 6. Semeni insha Allah. Tunakuahidini kutoka Bukoba kama alivyosema shekhe wangu Kikiri Kakara, shika pata, vuta ni kuvute, shati kuchanika kule Tanzania nzima, kitenge kuchanika. Asiyekuwa na mwana ataeleka jiwe, wanasema asiyekuwa na jicho ataeleka la kondoo. Jamani, tarehe 4, 5, 6 tupo hapa Bujumbura. Tutakuja na akina mama vile vile kama nyinyi na akina baba, tunaomba mtupokee kwa bashasha, lakini tunashukuru kwamba mapokezi mliotupa yametufanya sisi tukirudi kule Tanzania, Uganda, watakaorudi huko pote itakuwa ni jambo muhimu sana. Jamani, sina mengi, lakini malizie walau tutoe chochote kwa furaha tuliyokuwa nayo. Jamani, niwaombeni viongozi, walau kwa furaha ya zawadi hii, kama 200,000 haitofika basi tuwe na 300,000.
Jamani, mimi hapa naiona shilingi elfu ngapi jamani? 10,000. Faranga 10,000. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Sheikh Musa imeanza na 10,000 faranga. Hebu pita kwa masheikh waliotoka nchi hizi ambazo ni za maziwa na asali, na sisi tunatoka huko jamani. Walau tukipata 200,000 kabakia hapa hapa, biidhnillah tutaweza kuacha athari ambayo itakuwa ni endelevu katika kuendesha dawa ya la ilaha illa Allah. Waislamu tunaomba walau tupate 200,000 kwa haraka haraka, na pamoja tuione katika safari yetu. Jamani, tunakamilisha, tunakupeni kile ambacho tumekipata kwa siku ya leo kama shukrani. Tunazo shilingi laki ngapi jamani? Jamani, kwenye hela yetu tuna dola, usije mkashangaa. Tuko katika Masjid Jamia kwa shukrani. Nasema ni wape dua, na mimi nasema nimeongea, lakini nimpe mwingine walau aweze kumaliza kwa dua. Sheikh, karibu sana, uweze kumaliza kwa dua. Karibu sana. Sheikh, hela ngapi tumepata hapa ili tuweze kuambia Waislamu? Sheikh, ndio.
Wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Jambo Waislamu, ni nafasi tu ya dua sema kwamba Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab al-qabr wa adhab an-nar.
Amin. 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 Amin.
Wa salli allahumma ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Naam, inshallah.